Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera amezitaka baadhi ya halmashauri mkoani humo ndani ya siku 7 ziainishe matumizi sahihi ya fedha zinazotokana na shilingi 20 inayokatwa katika kila kilo moja ya zao la kakao, ikiwa ni sehemu ya mfuko wa maendeleo wa halmashauri. Lakini pia ameziagiza kamati za ulinzi na usalama kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufuatilia na kujiridhisha kama kweli fedha hizo zimewekwa katika kaunti za halmashauri. Hii ni Site TV na Site Digital Media. Mimi ni Castos Busolo.
Kampuni X imenunua kakao kwenye halmashauri hii na waliokatwa shilingi 20 20 inajulikana. Kwa ndani ya siku 7 wao wameshalipa hiyo hela. Wasipolipa hamna kuwapa kakao mpaka walipe hela yetu ya halmashauri ya Busokelo. Tumeelewana jamani? Kama hawajalipa hela yetu hii, maana yake atakayeshinda mwingine, wao wasiingie kwenye mnada kwanza mpaka tupate hela yetu. Kwa hiyo makampuni yanajulikana, hakikisha yanapatikana, watulipe hela zetu za Busokelo za mchango wa maendeleo. Baada ya hapo waendelee kuingia sokoni. Sasa nendeni mkakae kwenye kikao wote, mpange mpango wa hiyo hela iliyokusanywa. Mkuu wa wilaya awepo, dasi awepo, mwenyekiti wa halmashauri awepo na mbunge awepo. Kama hayupo basi katibu wake awepo. Huo ndio utaratibu tutakaoenda nao. Msijiamulie tu. Hii hela mimi nikiifuta leo mtaendelea kwa nayo au niifute? Mtafuta. Kwa hiyo tunafanya hivyo, lengo letu ni kwamba hii hela mngeamua hiyo hela bilioni 119 mkaamua kwenda kujenga shule inayoitwa Cocoa Boys Secondary School Kyela, hammalizi hiyo shule, si inaisha? Kwa hiyo afisa TAKUKURU pamoja na DSO fuatilieni hiyo hela kama ipo, wawape bank statement kwamba hela tunayo hii hapa. DSO wa Rungwe afuatilie Rungwe pamoja na Busokelo, tujue kama hela zipo, madisi wakae wazipangie matumizi kushirikiana na wakurugenzi. Hizi hela zikafanye kazi kwa iliyokusudiwa. Kidogo iende kwenye kilimo kwa ajili ya kutengeneza kitalu cha mbegu, kidogo iende kwenye mambo ya madarasa. Kama mna hela zingine za masuala ya kilimo kwenye mazao mengine kama parachichi na nini, kama wale wa Rungwe na Busokelo, wao wataweza kuchukua hela zingine za kwenda kuboresha mazao. Na zao msibague, mazao yote yale ni sawa. Mtu wa kilimo tulisema awezeshwe ili tuweze kuzalisha mazao haya mengi zaidi.
Comrade Homera amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la zao la kokoa. Mwaka jana alikuja na maelekezo mazuri. Moja ya maelekezo muhimu sana aliyotoa pamoja na kuboresha zao la kokoa ni kwamba shilingi 20 katika kila kilo iende kwenye mfuko wa maendeleo ya wilaya. Na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kyela tulipokea agizo hilo na kwa bajeti tukabajetia kukusanya shilingi milioni 175. Mpaka sasa hivi tunavyoongea tumekusanya shilingi milioni 119. Na hizo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametolea maelekezo mahususi kabisa kwamba mara moja kuanzia sasa tuijenge shule ya wasichana nzuri ya kisasa kwa ajili ya kumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha kidogo tulizotumia katika hiyo milioni 119 tumetumia shilingi milioni 12. Fedha hii tumetumia kwa ajili ya kuendeleza zao la michikichi, ambapo mpaka sasa hivi tuna kitalu hapa cha michikichi kina jumla ya miche 40, tunaelekea kwenye 50 sasa. Lakini pia tunayo miche ya kokoa, tuna miche 2300 na jitihada za kuendelea kuatika mbegu na kuzalisha miche kwa ajili ya mazao hayo zinaendelea. Kumbuka kwamba zao la michikichi pia katika mkoa wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa maelekezo kwa ajili ya kuliboresha na kuongeza uzalishaji. Kwa kama halmashauri tumejipanga kushirikiana na wadau mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba mazao haya yote mawili yanafanya vizuri. Na ili yafanye vizuri lazima tuwe tumeanza kwenye msingi wa uzalishaji wa miche bora. Sisi mbegu za michikichi tumeenda Kigoma, tumezifuata kule kwenye chanzo halisi kabisa kutoka TARI, na sasa hivi tumewatika mbegu kwa ajili ya kuweza kupata hiyo miche kwa ajili ya uzalishaji wa mazao.
Asante kwa kutazama na kusikiliza Kinagaubaga taarifa hiyo. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane saiti, tukutane kazini.